Biashara ya kwanza kijana ambaye anaweza kaifanya, na ni biashara ambayo kikweli nimeona inatengeneza vijana wengi pesa, ni biashara kuagiza bidhaa China.
Ndio.
Namna ya kwanza anaweza akatengeneza pesa kwa kuagiza yeye bidhaa China.
Ndio. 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 Ndio.
Kuna apps mbalimbali ambazo mtu anaweza akazitumia kuagiza bidhaa China.
Yes, target, yes.
Unaweza apps kwa mfano kama Alibaba, app kama ama Tabu.
Ndio, ndio.
Mimi natumia zaidi Alibaba na Tabu, ambao mtu anaweza akazidownload tu kwenye simu yake akajisajili bure kabisa akaanza kwa anazitumia.
Yes. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kupitia zile apps mtu unaweza ukaagiza kwanza bidhaa yako mwenyewe. Lakini namna ya pili, unapomudu pia kuagiza bidhaa wewe mwenyewe.
Ndio.
Kuna watu wengi pia ambao hawafahamu namna ya kuagiza bidhaa, unaweza ukawa unafundisha.
Yes.
Hiyo ni namna ya pili ambayo pia ni namna ambayo ni nzuri sana, unaweza ukatengeneza pesa.
Ndio. Pesa.
Lakini pia hiyo ni namna ya pili ambayo namna ya kwanza umeagizia watu, lakini namna ya pili
Unafundisha, yes.
umewafundisha. Namna ya tatu ni kuagiza pia bidhaa mwenyewe alafu ukawa unauza, sio kumwagizia mtu, ina tofauti na ile ya kwanza.
Ndio. Okay, yes.